Tuko na mmoja kati ya mchambuzi maarufu sana, kaka Faisali au mwanasheria ambaye swala zima anazungumzia. Hii ni One Touch TV. Tuko na Lauzinho ndani ya One Touch TV. He bwana Lauzinho, mambo vipi?
Safi tu, mambo yanaendaje ndugu mwandishi?
He bwana, nasikia kuna swala zito kabisa la Faisal kupata ajali, iko vipi?
Ni kweli kijana alipata ajali, lakini ajali yenyewe haikuwa ajali ile ambayo ya kushtukiza, kwa sababu ni vijana wa bodaboda na yeye mwenyewe Faisal alikuwa anaenda kwenye maandalizi yake ya mwisho mwisho ili apate kujiunga na timu yake ya Yanga. Kwa hiyo katika kwenda ili ende zake katika mambo yake ya maandalizi ili baadaye ende mazoezini, kwa ndo ikatokea ajali. Kwa hiyo sasa, lakini haikumuumiza wala nini, bado anaendelea vizuri. Kwa hiyo wana Yanga msio na wasiwasi, mashabiki wapenzi, kijana wenu atarudi huko aje kuwasili na baadhi ya wachezaji wenzake kambini, na kabla kuwasili kwanza tuelewane, tufike makubaliano, ampe mpunga wake kijana ili endelee na kazi da Young Africa.
Kwa hiyo katika makubaliano ambayo yalobakia sasa hivi ni pesa ndo bado.
Ni pesa tu ndo bado tunasubiri pesa hapa, kishamaliza wakishasainisha huo mkataba wao ambao unaendelea, tuseme ni continuous contract, kwamba akishamaliza ndo ana nini anaweza kujiunga. Kwa hiyo msishangae kijana mkaona mechi ya TP Mazembe au msishangae mkamwona na mechi ya nyingine hiyo dhidi ya Bamako.
Bwana Faisal yuko njiani kutua pale Avic Town kama alivyoongea msemaji kaka wa Faisal. Bwana amefunguka kweli kweli. Lauzinho, tuachane na hilo swala la Faisal, twende Yanga wenyewe. Kama Yanga wanaenda kukabiliana na siku ya Jumapili tarehe 19 wanaenda kukabiliana na timu nzito kabisa ya Kongo, timu ambayo ina makombe na historia kubwa sana, na pia wameweza kututolea kijana wetu Mbwana Samatta na Thomas Ulimwengu, nadhani kama unakumbuka vizuri. Wameweza kutoka katika klabu hiyo, leo wanakuja kukutana na Yanga. Kumbuka mechi ya mwisho ya nusu fainali, robo fainali dhidi ya Simba. Simba haliweza kutoka 1-1 hapa Taifa na TP Mazembe. Je, kwa Yanga itakuwaje? Lauzinho, unaionaje Yanga akienda kumkabili TP Mazembe ambaye TP Mazembe kwa sasa makali yake yanaonekana kama amepungua hivi?
Ukiangalia actually ni kweli TP Mazembe ni timu ambayo ni nzuri kule Kongo na ni timu ambayo ina historia kubwa katika mashindano yao. Ukiangalia katika klabu bingwa ya Afrika hii ni timu ambayo ina katika yale makombe si chini ya 5 anayo au 6 kama sijakosea. Kwa hiyo ukiangalia kwenye hii klabu bingwa na sijui ni 3 na hii shirikisho na kama mawili. Kwa hiyo ni timu ambayo si ya kubeza, ni timu nzuri na mashindano hayo anayajua vizuri, na ukiangalia wana wachezaji wazuri. Ukiangalia walivyotolewa na Vipers wale, Moise Katumbi aliamuru kwamba kocha yule alimfukuza na wakatengeneza squad nyingine, wakanunua wachezaji na wakasajili kocha, wakamsajili kocha mwingine. Kwa hiyo kwa upande wa Yanga hicho kitu wakiangalie, kwa sababu Yanga ni kweli wanashiriki yale mashindano, walishiriki mwisho wa kushiriki mashindano yale ni muda sana. Kwa hiyo nao Yanga wanapaswa kwa upande wao nao wa keep attention na wasiingie ile uoga kwamba TP Mazembe ni timu kubwa, kwa sababu always Yanga nao wana professional players na wana asilimia nyingi ya wachezaji wa Kongo na huwa wanajuana, na pia ni wachezaji wana ushindani mkubwa, na ukiangalia soka lao ni zuri, na kwa wao wanachotakiwa kufanya tu waondoe ile pressure kwamba hawa ni TP Mazembe, wao wacheze mpira wao, na wakijitahidi wanaweza wakapata matokeo mazuri. Japo TP Mazembe ni timu nzuri, lakini wao wakijitahidi wanaweza wakachomoka na wakapata ushindi pasi na mashabiki kuamini kitu kama hicho.
Kwa uchezaji wa Yanga nadhani tuliwaona kule nchini Tunisia dhidi ya wapinzani wao walivyokuwa wanacheza, walionekana wanacheza sana mpira wa kujiamini mpaka wapinzani ikafikia kipindi wamerudi nyuma. Yaani isingekuwa wamepata goli za haraka haraka zile goli mbili, basi ni wao wangekuwa wamepoteza mchezo ule. Kwa uchezaji wa Yanga, tuanze na klabu yetu afu zetu tutakuja kuiongelea TP Mazembe kwa upana zaidi. Kwa uchezaji wa Yanga unavyoiona, kocha Nabi jinsi anavyowapanga wachezaji wake, Unafikiri Nabi aongeze kitu gani pale mbele au sehemu gani ambayo ina tatizo Nabi arekebishe timu yake ili iweze kufanya vizuri na kupata matokeo na kupata magoli mengi katika uwanja wa nyumbani, maana Yanga wana sifa ya kuto kutumia uwanja vizuri uwanja wa nyumbani.
Ukiangalia ni kweli mechi na US Monastir walitandaza soka haswa kipindi cha pili, lakini naweza kusema kitu kimoja, kwa sababu Waarabu wana tabia moja, wanapopataga matokeo wanakuachia ucheze mpira, alafu kitu wanachokifanya wao wanapiga counter attack za kushtukiza. Yanga alijitahidi na alicheza mpira mzuri sana, hata kipindi cha pili alimiliki mpira na akatandaza boli vizuri vizuri, tusema haikuwa bahati. Na pia ukiangalia wale walijihami sana, wale wachezaji wao ni ukiangalia climate condition wao walizoea, alafu wao pia ukiangalia ni wako nyumbani, kwa hiyo walipata advantage ya magoli mawili, wakaona ngoja sisi tuzuie, umeona. Kwa hiyo Yanga wao walikadiri ya uwezo wao, walitumia nafasi, hawakutumia nafasi vizuri, sababu walipata baadhi ya nafasi lakini hawakuzitumia vizuri. Kwa hiyo kwa upande wao Yanga kwao ilikuwa ni mbaya, kwa hiyo wasikate tamaa hilo. La cha muhimu zaidi, kocha Nabi katika hii mechi ya pili ya Kongo na nini ya RDG wa TP Mazembe versus ya nini Yanga, anachotakiwa kufanya yeye ni kwamba asiingie kwa mbinu ya kuzuia, sababu huko nyumbani unapaswa uchukue manini upate matokeo, lakini matokeo yako wewe unapaswa uwe pia mjanja. Mjanja, nikisema mjanja ni kwamba unatumia mbinu ambazo una mpinzani akijisahau tu wewe kule unafanyaje, unamkaanga. Kivipi? Anapaswa pia aanze na viungo ambao wana uwezo wa kukaba na kuwa faster katika mashambulizi. Ningemshauri hata pia katika upande wa strikers pale yule Musonda anatakiwa aanze, kwa sababu ni mchezaji ambaye ana kasi na atawaofa hata kwenye cross. Na pia Duka Pelmoloko kama ataanza ni vizuri, na huyu nani Fiston Kalala Mayele, umeona, ambao ni Wakongo ambao wanafahamiana na pale. Na pia ikibidi zaidi kama itakuwa Mamadou Doumbia atakuwa yuko vizuri, amweke yani Clinton Bangala pale katikati, amweke zidi ya Shua Boy ili wapate kusaidia na kukaba, umeona, ili wapate kucheza nini vizuri nini mechi yao. Na pia ikimofa zaidi ile mechi amwanzishe Lomalisa Mutambala na Juma Shabani, ni watu ambao wako vizuri na watafanya ile mchezo ule uwe na nini, uwe ni wa kishindani zaidi, ushanifahamu. Kwa hiyo kinachotakiwa kwamba aingie tu na mbinu hiyo na aingie na kufanya mashambulizi ya kushtukiza, anapopata nafasi aitumie, kwa sababu TP Mazembe ni timu ambayo ukuta wao hawaruhusu sana nafasi. Unapopata nafasi moja itumie, clear chances hivyo hivyo, ili baadaye usije kujilaumu.
Kwa hiyo unamshauri vipi kocha Nabi?
Na mshauri Nabi ndo kama hivyo mfumo wake, anakipata mfumo wake kwamba huo mfumo wa wachezaji niliowatajia awe anaanza nao wachezaji na ajiamini, asiingie japo kuwa anaingia kama wanadhani ni underdog, lakini ajiamini sana na yuko nyumbani, acheze tu mpira kwa hofu, asi defense, atafute matokeo. Haya masuala ku defense baadaye, ushapata goli moja mbili ndio defense huko unatumia nini counter attack za kushambulia fast. Nadhani Yanga wako vizuri kwenye counter attack kwa sababu ana Sure Boy ni mtu anahamisha sana mipira mbali, umeona. The same Litombe Bangala ni mtu mzuri anakuhamisha na Mayele ana kasi ya ajabu sana. Kwa hiyo sasa wao wanachotakiwa kishapata magoli wa defense alafu wacheze mpira wao wanaofahamu.
Ikitokea Faisal Salum amefika, kwa mfano wanacheza mechi Jumapili, yeye akatua Jumamosi, anaweza akaingia katika first 11 ya kocha katika mchezo wa TP Mazembe?
Siwezi kusema kama anaweza kaingia kwa sababu ni mchezaji ambaye alikaa muda mwingi na kocha mbali, alafu ukiangalia japo kuwa anafanya mazoezi, lakini mazoezi yako mwenyewe na mazoezi ya timu ni tofauti. Utafanya mazoezi lakini programu yako mwenyewe. Labda iwe Nabi anamtumia tu program, bwana fanya hivi fanya hivi, huku sakata likiendelea hapo sawa. Lakini kwamba kama ana programu yote na mwalimu, hicho itakuwa ni ngumu, kwa sababu mwalimu itakuwa ameshaandaa ndani ya hii wiki, ameshaandaa mfumo na programu vipi tuwakabili TP Mazembe kwa uangaliaji wako na uangaliaji wake wa kwamba TP Mazembe wanacheza hivi, yeye atakuwa na nini, anaangalia ni vipi ni muingie, ni mfumo gani ni muingie TP Mazembe ili nimkabili. Kwa hiyo kama kaja Jumamosi hawezi kujua ile mifumo ikoje iliyopangwa. Kwa hiyo lazima atabidi acheze mechi nyingine, au labda versus Bamako anaweza kaingia katika nini, katika hii squad.
Bwana, tupo na Lauzinho tukiwa tunamalizia swala zima kabisa la Yanga akienda kukutana na timu nzito kabisa kutoka pale Kongo, timu ambayo haina masiara hata kidogo, naizungumzia TP Mazembe. Hili ni Yanga, tunakuja kwa Simba. Baada ya kupoteza mchezo wa ugenini kule nchini Guinea dhidi ya Horoya, Simba anaenda kukabiliana na timu nzito kabisa Raja Casablanca. Ni timu ambayo inamuonea sana Al Ahly, na Al Ahly mpira wake wote licha ya makombe yake yote, akifika kwa Raja Casablanca anakuwaga anatulizwa. Leo anakuja uwanja wa Taifa, anakutana na Simba, klabu ya Simba hii unavyoiona, na inaokosa wachezaji wake kadhaa kama Sadio Kanouté baada ya kadi za njano mfululizo. Lauzinho, Simba hii inaenda kukabiliana na Raja Casablanca, na tumeona leo Hemed Ally akiwa kule maeneo ya Tegeta akiwaambia kwamba tunataka tujaze uwanja tuwaonyeshe sisi ni wa ukubwa kiasi gani. Hilo cha kwanza, na tunajua mashabiki wa Simba uitikiaji wake. Na je, Hemed Ally alivyofanya ile ya paswara, lakini kocha pia anavyoenda kuungana na wachezaji wengine pia na mashabiki kwa ujumla wanaenda kukutana na Raja Casablanca. Unawashauri vipi Simba na unaiongelea vipi hili swala kama Hemed Ally anavyofanya kama kawaida yake, anawahamasisha watu hivi? Kwa nini wanahamasisha watu hivi? Kwa jinsi timu ni ngumu, mechi ngumu, au wachezaji wao wanahitaji sapoti kwanza ili mradi waweze kucheza vizuri uwanjani?
Actually ni jadi ya Simba kwamba yani ni asili yao kwamba Simba ni kitendo cha kuhamasisha na kuwaita sana mashabiki wao uwanjani. Hicho ni kitu cha kawaida kwa upande wa Simba na ni kawaida sana Simba kwa kunadi. Alafu ukiangalia ukilichiana na mechi na Horoya hiyo ambayo ishapita, kwa sababu Simba kidogo wali deserve wao kushinda ile mechi au kupata draw, lakini ni matokeo, kwa sababu mpira una matokeo matatu: kushinda, kudraw, kufungwa. Kwa hiyo ile waachane nao, wa focus na mchezo wao mwingine. Na ukiangalia Simba inapofika katika uwanja wa Mkapa unakuwa ni hatari sana, kwa sababu ni uwanja wa nyumbani. The same kama ninavyokuambia, mtu akiwa nyumbani anakuwa na advantage kubwa. Umeona? Ndio maana nilipata kusema awali kwamba katika timu, katika mechi zote jitahidi mechi za nyumbani upate pointi zako 9. Hizo nyingine ni excess tu, kwamba umepata draw, umepata nini, watu wanaangalia nani kafungwa magoli mengi, na hata ushindi wa nyumbani unapaswa ufunge pia nini, ushindi kwa magoli mengi. Kwa hiyo sasa Simba wao walishawalaza timu kubwa, walimlaza Al Ahly ambaye ni timu ambayo ilikuwa na wachezaji ambao wana thamani ya bilioni 1.2, .3, ni wachezaji wenye gharama kubwa, lakini Simba hiyo hiyo ambayo wachezaji wao hawafiki hata mchezaji ambaye anayenunuliwa milioni 500, lakini waliweza kufanyaje kuwagaragaza Al Ahly si chini ya mara mbili. Umeona? Na ukiangalia AS Vita alikufa mara mbili hapa kwa Mkapa na akafa pia kwao. Hiyo hiyo timu ya Simba, vigogo wakubwa RS Berkane, Orlando Pirates, na alienda kushinda kwao kwa sababu ya nini? Kutokana na ile nini matuta, ndo Simba walishindwa kufuzu qualified iko nini semi final. Kwa hiyo kwa upande wa Simba ni jadi yao, na Raja Casablanca wakija waje vizuri, wasije tu kinini kiolela olela. Simba wana mbinu zao, wanapanga mbinu zao vizuri, na Simba wanajitahidi sana katika nini kuchezea sana uwanja wa Mkapa. Katika mechi zake zote alizocheza ni mechi moja tu ndio ilimtia doa dhidi ya Jwaneng Galaxy, na ilikuwa ni mistake ndogo, lakini sana sana Simba huo uwanja wa nyumbani anautumia sana vizuri.
Sasa kwa hiyo unavyoiona Simba na wachezaji wake wanakosekana baadhi, tutarajie ufundi upi ambao utaongezeka? Maana Sadio Kanouté anakosekana kwa Simba hii, na upungufu pale wa wachezaji anabadilisha badilisha sana pale katikati, lakini tuachane na masuala katikati, tukija katika upande wa ushambuliaji pia wanaonekana nafasi nyingi sana kukosa.
Ona. Kwa hiyo sawa, ni Robertinho anachotakiwa kufanya katika mazoezi yake na mfumo wake kuipanga. Hata aweza akamtumia hata Mkude, kwa sababu Mkude ni mchezaji mzuri katika mechi hizi na Waarabu. Mkude anaonyesha kiwango kikubwa na pia ni mzoefu wa mashindano yale, japokuwa yeye Sadio Kanouté ni this time ni temu ya pili Anapata uzoefu, lakini Mkude ana uzoefu wa katika hiyo miaka 5 yote aliingia Mkude yeye na nini amecheza sana na amesaidia pia sana Simba. Kwa hiyo napaswa amtumie, amfanyie training sana Mkude kwa ajili ya hiyo mechi ya Adabu na nani na Mzamiru Yassin. Na pia kitu kingine pale mbele nitamshauri kwa sababu Saido Ntiba atarudi na anaweza akacheza katika hiyo mechi. Anaweza akamweka Moses Phiri, akamweka na Pape Ousmane Sakho na Saido Ntiba Nzokiza na pale Chama wakaofa hapo. Baadaye ndo wakina Jean Belek nini Jean Belek yao ndo atafanya katika sababu anaweza akaingia, lakini kwa kasi ya mpira, kwa sababu wale Waarabu pia ni wazuri sana kwenye kasi na nini, na pia awe anatumia sana mipira nafasi, kwa sababu Waarabu wale wanapopata nafasi huwa wanazitumia. Kwa hiyo Simba akipata nafasi dhidi ya Waarabu na kwa kasi ya wachezaji nilikutajia, nadhani mpira utakuwa ni mgumu sana, na wakijitahidi Simba anaweza akatoka na ushindi mzuri sana.
Kwa jinsi unavyoiona Simba inaweza ikapata pointi 9 kwa uwanja huu wa nyumbani, maana wanaonekana wanakosa nafasi nyingi sana kuzitumia za magoli. Hii iko vipi?
Ukiangalia ni kweli na kocha ameliona hilo jambo na atalifanyia marekebisho na atalifanyia usahihi katika viwanja vya mazoezi, na ameona kuna tatizo sana katika kupachika mabao, lakini sioni kwamba ni shida kubwa sana, kwa sababu ukiangalia katika ligi yetu ni timu ambayo yenye magoli mengi ni Simba Sports Club, na wao mastreka ambao wanaambiwa wanakosa magoli ndio wao mastreka wenye magoli. Kwa hiyo ni mchezo tu umetokea, kwa sababu kila michezo unaangalia sometime inakuja unamka vizuri, sometime unamka vibaya. Lakini kwamba kwa upande wa katika upande wa magoli ni kwamba wao tu Simba wanatakiwa zitumie nafasi vizuri, na wakipata nafasi chance kama hizo wawadhibu. Na imani wakishinda mechi na Raja Casablanca, sidhani kama kutakuwa kuna timu ambayo itakao kumzuia kupata pointi 9, kwa sababu Horoya ikija hapa ni lazima tutakufa, na Vipers ni timu ambayo ndio inaanza katika mashindano haya, na ni timu ni nzuri, lakini si ya kutisha sana. Kwa upande kwa ukubwa wa Simba nadhani Vipers atakufa hapa, na akibidi na asiposhangaa pia Vipers anaweza kagata pointi 6 wote. Kwa nini? Kwa Simba. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi mechi ya kesho kutwa tu kwamba Simba akimudu na kuishinda hiyo mechi, na imani katika kundi anaweza kawa kwanza au hata wa pili.
Sasa Bwana Rosinho, kikosi kipi ambacho namshauri kocha aanze nacho ni kama first 11 yake katika mashindano haya ya klabu bingwa, ikiwa kuna wachezaji wake baadhi wanarudi majeruhi, ikiwemo Phiri anarudi majeruhi, lakini Saido pia amerudi. Unafikiri Simba kikosi kipi ambacho kinachomfaa sasa hivi kwenda kucheza na timu ngumu kama hizi hapa Afrika?
Ninachomshauri nani Robertinho na Juma Mgunda, niwatajie tu kikosi ambacho naona kwamba kitaofa vizuri. Pale golini akae Manula, pembeni kule kulia akae Shomari Kapombe, kushoto kama kawaida Mohamed Hussein Zimbwe, katikati Joash Onyango, Cheng Solex na Inonga Baka Varane. Pale namba 6 wamweke Jonas Mkude, Jonas Gerard Mkude, na pale namba 8 akae iwe hata wawe kama double pivot pale, iwe anacheza nani Mzamiru Yassin kiungo punda. Alafu kulia kule amweke Pape Ousmane Sakho, alafu kushoto akae Ntiba Nzokiza. Namba 10 set namba 10 akae na Clatous Chota Chama, na namba 9 pale amweke na Moses Phiri General akae pale. Nadhani timu itakuwa na kasi na itakuwa itabageni na itaweza kufanyaje kupata mashambulizi makubwa sana, kwa sababu ni mchezo ambao unahitaji kasi. Waarabu wana kasi na wewe lazima uende nao vile vile kasi. Kwa hiyo ili kasi uache mtu ambaye ana uwezo wa kukaa na mpira na kufit. Moses Phiri ni mchezaji mzuri, anaweza kukaa na mpira na anaweza kutumia nafasi na pia na uwezo wa kupiga miguu yote miwili. Sio kwamba amesetio mguu wa kulia mpaka aseti mguu wa kushoto, sio mchezaji aina hiyo. Hata Pape Ousmane Sakho anaweza kukuofa kitu hicho. Ni mtu ambaye anaweza kutumia pia miguu yake yote miwili. Kwa hiyo kwa kikosi hicho na imani akikipanga, akianza na kikosi hicho kinaweza kumpa matokeo mazuri.
Unavyoona Yanga na Simba wanaweza wakapita makundi kuingia hatua ya robo finali.
Actually kwa upande wa Simba ya akijitahidi akitumia vizuri uwanja wa nyumbani anaweza kapita, Na the same Yanga naye, kwa sababu naye pia na kundi kubwa na kundi gumu na zinazopita ni mechi mbili, akitumia vizuri na mechi zake vizuri zaidi nyumbani, ana uwezo wa kupita na kwenda ku qualified nini kuingia kwenye quarter final.
Bwana, shukrani sana bwana Luis.
Asante sana.